Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Baada ya kujifungua, shauku ya wazazi ni kujua au kuona maendeleo na ukuaji mzuri wa mtoto. Katika video hii tufahamu kuhusu ukuaji na maendeleo ya mtoto wa miezi 8. Kwa miezi 8 usumbufu wa mtoto unaongezeka kwa sababu anahitaji kuyajua zaidi mazingira yanayomzunguka. Hapo unahitaji muda wa ziada kumwangalia na kuhakikisha anakuwa salama. Kwa sasa mtoto yuko vizuri kula vyakula tofauti tofauti, ila bado unaendelea kumnyonyesha. Maziwa ya mama bado yanaendelea kuwa ni chanzo kikuu cha virutubisho vyake. Kwa miezi 8 mtoto anafurahia zaidi kushika vitu na kula mwenyewe, mfano vipande vya matunda. Unaweza kuona jino linaanza kuota, ila hauna haja ya kuwa na wasiwasi kama haijatokea hivyo, kwa sababu ni kawaida pia meno kuchelewa mpaka miezi 12. Na kama meno yanaanza kuota, tarajia kumwona mate yanazidi kutoka kwa wingi. Kwa miezi 8 watoto wanaanza kukaa wenyewe bila kushikiliwa, wengine wanaanza kutambaa au kutembelea makalio. Kuhusu kutambaa, huna haja ya kuwa na wasiwasi kama bado. Kuna baadhi ya watoto hawatambai, wanaanza kutembea moja kwa moja. Watoto wa miezi 8 wanakuwa na nguvu na usumbufu mwingi na wanaweza kusimama wenyewe kwa kujishikilia kwenye vitu. Jitahidi kuweka mazingira salama, ondoa vitu hatari karibu na mtoto. Kudondoka au kujigonga ni sehemu ya kawaida ya utoto. Jitahidi kuweka mazingira salama, ila sio kumlinda sana kupitiliza. Mtoto anahitaji kuyajua mazingira yake vizuri kwa uhuru. Watoto wanakuwa na uwezo wa kutafuta vitu vilivyodondoka au kufichwa na wanaweza kunyooshea kitu kidole. Wanajifunza kuokota vitu kwa vidole vyao na wanakuwa na uwezo wa kugonganisha vitu walivyovishika. Pia wanakuwa na uwezo wa kurusha kitu, ila bado wanaendelea kuwa na tabia ya kupeleka kila kitu mdomoni. Uwezo wa mtoto kuona unakuwa umeimarika vizuri kwa sasa kama mtu mzima, na anaweza kukuonesha picha sahihi ya kitu unachomtajia. Mtoto anakuwa na uoga wa kutengana na mzazi wake. Anaweza kulia kama akichukuliwa na mtu mwingine au kama unataka kumwacha peke yake. Taratibu ataanza kujifunza kuwa mzazi wake akiondoka ni lazima atarudi na kuanza kujenga uaminifu na watu wengine wa karibu. Mtoto anaanza kulitambua na kuliitikia jina lake, pia anaanza kutambua majina ya wanafamilia wengine. Ili kumsaidia mwanao kukua na kuwa na maendeleo mazuri, muongeleshe mtoto wako mara kwa mara kadri unavyoweza, inamfanya aendelee kupenda kujifunza kuongea. Mara nyingi zaidi unavyoongea naye ndivyo anaendelea kujua maana ya maneno. Jitahidi kumfundisha namna ya kufanya mazungumzo kwa kuitikia na kumjibu sauti zake anazotoa. Tumia hisia na ishara mbalimbali ili kumrahisishia mtoto kuelewa nini unamaanisha. Unaweza kucheza na mwanao michezo mbalimbali, na wanapenda sana kengele na vitu vinavyotoa sauti. Mfanyishe mazoezi mbalimbali kama kumsaidia kutembea, inamsaidia kuimarisha misuli yake. Kwa sababu watoto wanakuwa tofauti, kuna wanaowahi na kuna wanaochelewa. Ila kwa watoto wa miezi 8, unapoona mambo haya ni muhimu kumuona daktari kwa msaada zaidi. Kama mtoto hajaanza kuonesha hatua yoyote ya kujisogeza au kama mtoto anashindwa kukaa, haoneshi kuvutiwa wala kutaka kushika kitu chochote, anashindwa kukutambua mzazi wake au mlezi wake, au anashindwa kukuangalia machoni mkiangaliana, anashindwa kugeuka kuangalia sauti inapotokea au anapoitwa kwa jina lake, na kama mtoto anashindwa kutoa sauti kwa kujirudiarudia. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.